Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea taarifa kwamba Zari the Boss Lady tayari ameshaanza safari ye pamoja na watoto wake kutokea South Africa kuja East Africa, ambako pia watoto hawa bwana mwaka mpya wanatakiwa kusherehekea wakiwa kwa baba yao. Unaona bwana, mwaka mpya wanatakiwa kusherehekea wakiwa kwa baba yao. Na Zari Boss Lady sidhani kama tena atarudi South Africa kwa sababu kuna show hapa zimepandiliana. Tarehe 16 atakuwa Uganda, tarehe ishirini na tarehe ishirini na ngapi? Tarehe 29 Disemba atakuwa Rwanda. Kwa hiyo nadhani atakaa Uganda, then kutoka Uganda ataenda Rwanda. Nadhani mwaka mpya utaenda kumkutia South Africa, kama sio South Africa basi Uganda, labda watoto wake pia watakuja Uganda wale wengine, kwa sababu baba yao si ni Mganda. Kule South Africa ni wapo tu kikazi na nini na vitu kama hivyo, kimasomo hao watoto Zari Boss Lady kwa kikazi, lakini nyumbani ni Uganda. Kwa hiyo inawezekana wakalia sikukuu zao Uganda au South Africa, sijui, lakini ndo hivyo. Na sasa hivi yupo Uganda, ameweza kutuonesha hapa bwana video, ukiachilia mbali na zile za jana ambazo alikuwa kwenye chopa, kwenye pipa. Tayari leo asubuhi ameweza kutuonesha hapa kwamba ameshafika Uganda, na hapa Zari Boss Lady anatuonesha nyumba yake, ambapo hii nyumba bwana ameijenga huko Uganda nadhani. Unaona bwana, na sasa hivi hapa yuko anaweka vitu vya ndani. Unaona bwana, anaweka vitu vya ndani. Nyumba fulani hivi kubwa, ghorofa. Unaona bwana, ya ameweza kutuonesha ndani jinsi ambavyo panaandaliwa. Ni pakibabe zaidi, pakibosi zaidi. Unajua hao ni maboss lady. Lazima pia hata vitu vyao viwe vya kiboss lady vile vile. Unaona bwana, sio boss lady anakuwa na vitu vya kimaskini skini vimejaa makokorochi kama ambavyo yeye anasemaga. Anasema kwamba Watanzania walio wengi mnaonisema mna makokorochi ndani. Wale wanafiki jamani, sio wote, ni wale ambao wanamsema Zari Boss Lady. Anaaminigi kwamba maadui zake ni anawazidi maisha. Unaona bwana, anaamini hivyo kwamba mtu ambaye ananitukana huyu mimi namzidi maisha, kwa sababu anasema hauwezi mtu ukawa na kazi zako, unafanya kazi zako, uko busy na kazi zako, ukakalia kunitukana Zari Boss Lady wakati kuna kazi ambazo unatakiwa zifanye zikuingizia pesa. Kwa hiyo anaamini wale ambao wanamtukana ni hawana kazi za kufanya, wamelala watu watano. Anasemaga kwamba unakuta wamelala watu watano kwenye godoro liko chini, godoro yenyewe hata alieleweki, wanawashiana wifi, wanaanza kumtukana Zari Boss Lady. Tuangalie jamani video.
Mmwe oba agenda kusula leero kubanga eno ennyumba tennaggwa. Nga tamanyi kyendiko. Yeah? Yeah, we're gonna connect Netflix now. One second. Oba nti Maga China waggulu. Guys, my house in Uganda is gonna be lit. Banaye, Mulungi Interiors kyakola wano. Like, I literally got here. I didn't even have a bed. They just installed my bed. But I'm so happy. I really love this. This is so beautiful. I cannot wait.
Semaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, ninapo mimbali sijui katofika sababu tembea, sikia habari nikakesha na ngojea Bariki Jalali nami nikawika muziki mwili ukatoka kama kakandia kabongo movie. Kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano kutunga nyuzi mazeno kaozazi na kujitia kitandani juzi, eti nataka fukuza paka badala ya mbwa nikaoza. Wivu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi la la la.
Mmwe oba agenda kusula leero kubanga eno ennyumba tennaggwa nga tamanyi kyendiko. Yeah? Yeah, we're gonna connect Netflix now. One second.
Nzuuno nze jangu onnyambeko. Angel mpa ekisiimuula kyange.
Oba nti Maga China waggulu. Guys, my house in Uganda is gonna be lit. Banaye, Mulungi Interiors kyakola wano. Like, I literally got here. I didn't even have a bed. They just installed my bed. But I'm so happy. I really love this. This is so beautiful. I cannot wait